Kwa mujibu wa mashuhuda walioongea na EATV, wamesema walikuta mwili huo ukiwa unaning'inia juu ya mti, huku baadhi ya ndugu wakimuelezea alivyokuwa kabla ya kujinyonga.
Inaleta mshtuko kwa watu kwa sababu sio mara ya kwanza kutokea tukio kama hili, lakini hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo watu wengi wamekuwa na msongo wa mawazo na wamekuwa na vitu wanaishi navyo moyoni.
Siku moja wala mke wake.
Ndio.
Ya hiyo ulipoonekana amekuwa kama taira tu, yani mtu anaweza kujua kabisa kwamba huyu ni taira. Atakuwa akirudia rudia maneno na akawa anaitembea tembea peke yake peke yake, akija kwako anakueleza neno ambalo sio sahihi, akienda pale anaeleza neno kama sahihi. Lakini alipokuwa aking'ang'ania kwa akili yake, nilipokutana naye kuanzia juzi kushinda jana, ni kama taira hivi ambacho alikuwa anaeleza kabisa kwamba oh, boma yangu inabomolewa, kuna watu wananifuatafuata nini, yani tukaijua kabisa yeye ni ameshakuwa taira.
Nao viongozi wa maeneo hayo ikiwemo mwenyekiti na diwani wa mtaa huo wamesikitika na kushangazwa na matukio hayo ambayo yamekuwa endelevu katika kata yao.
Kweli neno lolote aloacha hakuna, na hilo tukio kwa kweli linasikitisha kwa ujumla, kwa sababu ni ile tu kuambia kwamba fulani kajinyonga, hakuna ushahidi hadi kitu chochote alichoacha cha maelezo.
Mama, naomba nipigie baadaye basi mamangu mdogo. Kwamba hebu waache matukio kama haya, wasichukue hatua kama hii. Mtu unafika mahali unajiua, una jambo lolote, sisi ni viongozi, basi watushirikishe na sisi tupo kwa ajili yao, tutawasaidia.
Ni mwendelezo wa matukio ya mauaji ambayo yamekuwa yakitokea katika kata hii ya Bagamoyo, ambapo inatajwa kwamba chanzo cha maisha magumu imekuwa ni moja ya sababu ya watu kujichukulia sheria mkononi na kujiteketeza wao wenyewe. Marehemu huyu ameacha watoto 11 pamoja na wanawake wawili. Nikiripotia EATV saa 1 toka wilayani Kiteto mkoani Manyara, jina langu naitwa Mbwana Jumaa.